Ai, na leo nimesota. Oh, kuna jamaa ako na pesa yangu. Na hii pesa amekaa nayo karibu miezi 6. Let me call him. Inaingia, inaingia, inaingia. Hmm. Halo, Bwana Otuoma. Eh, ni Willy. Ile siku nilikupigia simu haukushika, lakini leo nimeshukuru umeshika. Eh, tuko wazima, tunashukuru Mungu. Bro, nilikuwa nakukumbusha ile deni bwana. Ulikuwa umesema after 2 months utakuwa umenipea. Sasa ona tunaelekea miezi 6. Ai, sasa ningoje tu aje. Ai bro bwana, niwekee bwana, niwekee sasa nimesota. Ona hata sina mafuta, ngata imeniishia, bike ndio hiyo inanisumbua. Ai bro, si ati nakufuatilia sana, ni vile bro mambo iko bwana. Hata angalia vile uchumi iko. Na hii pesa nilikupea tu, nilikupea vizuri, ndio inaelekea miezi 6 ukasema utanipea. Sasa bado hujanipea. Please, uniwekee tu haki. Najua ni pesa kidogo lakini kwangu hii thao 2 si ati ni pesa kidogo, itanisaidia mahali. Tafadhali niwekee tu haki sahi. Sasa tufanye aje kama una? Please niwekee. Ah, si ati ni vile ile hali yenye niko nayo, ndio maana nakuambia tafadhali, nakusii tu niwekee hata kama ni 500 ibaki 15. Tafadhali aki, nakuomba. Ati unasema ati utanipea nikupeleke penye nataka? Hey bro, na vile ulikuja tu ukiomba hii pesa kama umenyenyekea, sasa unaniambia ni nikupeleke penye nataka. Halo, amekata. Aya, amekata. Huyu jamaa acha nimpigie tena. The person you have called. Enyewe wanadamu ni wabaya aki. Huyu jamaa alikuja tu vizuri akinyenyekea. Akisema nimkopeshe pesa atanirudishia after one month. Sasa tunaelekea miezi 6. Aki, tafadhali kama umekopa pesa ya mtu mrudishie tu vizuri, usingoje ati muanze kusumbuana. Hmm? Sasa unaona huyu ananiambia ati